Zaidi ya wananchi 100 wamefika pia leo tarehe 19 baada ya kuwatangazia, wamefika na wamekuja kuwasilisha kero zao. Lakini miongoni mwa hao ni wale ambao kero zao ziliweza kuwasilishwa tarehe 4 na tarehe 5 katika ugeni wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, ambazo nazo tulipokea kero takriban 114, na katika hizo kero 37 zimeshamalizika kabisa na wananchi wameridhika na namna serikali ilivyozitatua, na kero 77 tunaendelea kuzifanyia kazi. Na kwa siku hii ya leo tumepata kero takribani 70 na kitu ambazo wananchi wameziwasilisha kama kero mpya. Lakini kwa uzoefu namna tunavyoona, kuna kero nyingine ambazo zina uwezekano wa kumalizika kwenye ngazi za chini. Kwa mfano, mtu anahitaji tu kufahamu taratibu wa TASAF, nayo imekuja kama kero na tumeweza kutoa maelezo na imekamilika. Huo ni mfano mmoja, lakini zipo kero mbalimbali ambazo zina mlengo wa namna hiyo. Nilichokiona ni kwamba wananchi wana mwitikio na wana imani na serikali pamoja na chama kwamba wakifikisha matatizo yao yanatatuliwa. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito kwanza kwa wananchi kwamba siku zozote zile tutakapokuwa tunapita kwenye vijiji vyao, vitongoji vyao, mitaa pamoja na kata, wajitokeze tuje tuzungumze pamoja kwenye utaratibu wetu wa kliniki ya kero pamoja na tuzungumze live. Lakini maelekezo niliyotoa hapa ni kwamba kuanzia sasa mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 tutahakikisha kwamba kero na malalamiko kwenye maeneo yetu yote ndani ya mkoa wa Katavi tunayahudumia na tunayatatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.